Umeiona hiyo clip hapo? Hiyo clip ni matukio ambayo yanaendelea sasa hivi huko Afrika Kusini. Kwanza kabla sijakuelezea hiyo clip hapo tukio ni tukio jipi, nikukumbushe tu kubonyeza neno subscribe kama ndo mara ya kwanza unaingia kwenye channel hii ili uwe wa kwanza kupata clip zinazotrendi kwa uharaka zaidi. Na kama unanifuatilia kupitia TikTok, Instagram na Facebook, usisahau kunifollow. Sasa ipo hivi, unaiona hiyo clip? Hiyo clip unaoona hapo ni raia wa Afrika Kusini wakipita dirishani, wakiingia kila nyumba kusaka raia wa kigeni. Yani kiasi kwamba yani wameamua kuandamana kuwafukuza raia wa kigeni. Yani ukijulikana ni raia wa kigeni yoyote ambaye huko unaishi huko Afrika Kusini, wao wanakuwa hawawataki. Kwa nini hawawataki? Kwa sababu wanahisi kama vile ajira nyingi zinakuwa wanakuwa wanapewa raia wa kigeni. Unajua siku zote watu mkiwa ni wavivu inakuwa ni ngumu sana kuwa mnawekwa kipaumbele. Sasa inavyoonekana wao wa Afrika Kusini wanaona kama vile mali zao zinakuja kuchumwa na raia wa kigeni, yani kiasi kwamba wakija wageni wanaonekana wanawahi kufanikiwa kuliko wao. Sasa wameamua kuandamana na kufukuza raia yoyote wa kigeni hawamtaki kwenye nchi yao. Hebu tuende kwenye comment. Unaona kile wanachofikiria wa Afrika Kusini kukifanya kiko sahihi? Endapo sasa kwa mfano wao wamesahau kwamba duniani hapa kuna kila taifa lina watu kutoka nchi mbalimbali. Wao wamesahau kwamba hata hao raia wanaowafukuza wa kigeni wana ndugu zao ambao wapo kwenye hizo hizo nchi. Kwa mfano sasa wao wameamua kufanya hivyo na nchi zingine zikaamua kufanya hivyo kama wao wanavyofanya. Hivi kutakuwa kuna kitu kinaendelea hapo? Cha msingi tu tuzidi kuwaombea ndugu zetu walioko kwenye hizo nchi za wenzetu. Hebu angalia na kama unavyojua wao walikuwa wakikuta tu mtu yoyote raia awe wa kigeni, wao wanamwanzishia moto. Hapo nyuma zilitrend clip, tulikuwa tunaona watu walikuwa wakipigwa, wakinyanyaswa na nyanyaswa mbele ya maaskari. Yani sio kusema eti maaskari wanakuwa wako mbali, wanakuwa wako karibu na wanaona matukio kama yale. Kwa hiyo mtu unakuta ananyanyaswa, anapigwa, hana pa kukimbilia. Kwa hiyo sasa mimi na wewe hebu tuungane kuwaombea ndugu zetu walioko huko South, wakae kwa amani. Wakae kwa amani. Na unaona hapo waliingia mpaka ndani. Hebu fikiria wameingia ndani. Wamefanya msako kila chocho, mpaka wanafunua magodoro, mpaka kwenye vyombo. Yani wao walichokuwa wataki raia yoyote. Hebu fikiria kwa mfano hapo sasa, mtu kaondoka kaacha familia watoto wadogo, afu wameingia wamekuta watoto wadogo. We angalia wana marungu, hawataki mchezo. Wewe unafikiri nini kingetokea? Kwa mfano wameingia tu kwenye nyumba wakakutana na watoto wadogo, unafikiri nini kingetokea? I say hii ni mbaya sana sana sana. Ila tu tupende kuwakumbusha Wasauzi kwamba kile mnachokifanya hata kwenye nchi zingine mna ndugu zenu pia, Mna ndugu zenu. Kwa hiyo mnapokuwa mnafanya kitu angalieni upande wa pili. Shida kubwa ni kwamba wanahisi kama mali za nchini kwao wanakuja wageni wanakuwa wanamiliki, yani wageni wanakuwa wanapata nafasi sana kufanikiwa kuliko wao. Fanyeni kazi. Mafanikio yoyote hayaji bila kufanya kazi. Hata kama ungekuwa ni wewe umefungua biashara yako au kampuni yako, na unaona kabisa wazawa hawafanyi kazi, ni wavivu, lazima uangalie mtu ambaye anafanya kazi. Na siku zote bana, mtu kwa mfano mtu ametoka kwenye nchi moja akaenda kwenye nchi nyingine, lakini akawa amenuia bana, mimi naenda kwenye nchi ya watu, lakini nataka niende nikapige kazi. Kama Mbongo katoka kaenda South, lakini amenuia kwamba nikifika kule nitapambana, nitafanya kazi kwa bidii ili mradi nifikie malengo. Watu wanafanikiwa kwa sababu kile alichokuwa anakiwaza na kiko kwenye ndoto zake ndo anaenda kukipambania. Lakini siku zote unakuta yule mzao ambaye yuko pale anataka apate kitu mtelezo. Ogopa mbongo. Mbongo anapokuwa amenuia kwenda kutafuta pesa sehemu au kupata mafanikio, Yuko lazi kufanya kazi ya aina yoyote na habagui kazi. Lakini inavyosemekana sasa Wasauzi ni watu ambao wanabagua kazi sana, pia ni wavivu. Kwa hiyo akitokea mgeni yoyote, ile kazi ambayo yeye kaikataa, akaenda akaifanya na akaingiza kipato, kwao tena ni kosa. Yaani Wasauzi bana, pambaneni, mpambane, mweze kupata kazi, mpige kazi. Hakuna mafanikio yanakuja bila kupambana duniani kote. Usije ukajidanganya eti kwamba mimi sasa hata kama nikitoka hapa nikaenda, hata wao mnaowaona wako Sauzi wanafanikiwa, hata na wao wangefika kwenye nchi yenu wakakaa tu wakabweteka, wasingeweza kupata mafanikio. Mafanikio sehemu yoyote yanahitaji juhudi na kujituma na sio kumwekea mwenzio kinyongo. Haya sasa, kwa mfano sasa wametokea raia wote wameondoka hapo, wameondoka, wamewaachia hizo rasilimali zenu, hamfanyi kazi, unafikiri ni nini kitachoendelea? Na siku zote ili sehemu ichangamke lazima wawepo wageni kwa ajili ya kuwapa changamoto. Unajua mgeni akiwepo atakupa changamoto. Mgeni siku zote huwa habagui kazi. Utaona ah, kumbe huyu mgeni hii kazi kumbe inawezekana. Mbona huyu kapambana kwenye hii kazi na kafanikiwa? Kwa hiyo hiyo kazi ambayo ulikuwa unaidharau. Lakini akija mgeni anaona ah, hapa hamna mtu anayenijua anapambana. Kwa hicho hicho ulichokuwa unakidharau wewe, unakuta mwenzio anafanikiwa. Alafu unaanza kumuonea wivu, unaanza kuona oh, huyu kaja kunibania riziki, kaja kufanyeje? Hapana bana. Maisha popote pale yanahitaji mtu upambane. Sasa mimi na wewe tuzidi tu kuwaombea wenzetu wa mataifa tofauti tofauti walioko Sauzi. Mwenyezi Mungu awalinde, awaepushe na haya majanga na fikra ambazo wameamua Wasauzi kwa sasa sio fikra nzuri. Ila nikukumbushe tu kama una lolote nenda kwenye comment hapo, tuandikie comment yako. Unaonaje maamuzi ya Wasauzi walioamua kuyafanya dhidi ya hawa raia wa kigeni? Weka hapo kwenye comment. Nikukumbushe tu ulikuwa na mimi King Fenya aka Nyafe Nyafe. Tutaonana kwa mara nyingine kwa vipindi vinavyofuata au clip zinazofuata. Bonyeza neno subscribe hapo ili uwe wa kwanza kupata klipu zangu ambazo zina trendi duniani kote. Na kama unanifuatilia kupitia Instagram, TikTok, Facebook, usisahau kunifollow. Tutaonana kwa mara nyingine. Mimi na